Ndugu Mswahili, leo nataka nitondoe utondozi. Kuna maneno haya yanatumika kama vision. Unasikia mtu anakuambia uwe na vision, uwe na mission ili kusudi ufanikiwe sana, uwe na master plan. Kwa Kiswahili mambo haya ni nini? Vision kwa Kiswahili tunasema ni rujua au rajua. Kwa hiyo vision statement tunasema ni tamko la rajua au tamko la rujua. Aha, mission kwa Kiswahili tunasema maarubu. Mission statement tunasema ni tamko la maarubu. Aha, tamko la maarubu. Halafu master plan ndio mpango kabambe. Halafu ukisema goal, si ndio shabaha au lengo kuu. Kwa hiyo ili uweze kutimiliza mambo aula, mambo aali, yani superior things, lazima uwe na tamko la rajua au rujua, lazima uwe na tamko la maarub ambayo ndo mission statement, lazima uwe na shabaha au lengo kuu ambayo ndio goals, master plan, mpango kabambe. Metondoa utondozi katika maneno hayo. Ndugu Mswahili. Kwa hiyo maarub ni mambo ambayo unayafanya kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu kusudi ya kufikishe katika rajua, katika mission, katika vision. Kwa mission ni mambo unayoyafanya kila siku ya kufikishe katika vision. Kwa hiyo maarub ni mambo unayofanya kila siku ya kufikishe katika rajua, picha yako kubwa ambayo uko nayo kichwani. Mwalimu Nyerere rajua yake ilikuwa ni umoja wa Watanganyika, umoja wa Waafrika. Halafu rajua yake pia ilikuwa ni uhuru, kuona watu walio huru zaidi. Sasa rajua yako ni nini ndugu Mswahili, na maarubu yako ni nini ndugu Mswahili? Aha, langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam.